Haya mtazamaji, karibu tusonge mbele. Hii ni episodi ya 15, burudani inaendelea. Mama anamuuliza mwanaye, vipi shule leo ilikuwaje?
7点钟之
Kumbuka basi kumaliza homework yako mapema kabla ya saa 1. Huyu ni Yinke. Wazazi wake wanajua mtoto wao ana akili sana darasani na huwa wanamkazania sana katika masomo, yaani wanamkazania sana. Leo amerudi mapema tu, sasa ndio kama hivyo ameenda zake kukaa tu pale ndani, akaanza kukumbuka vitu fulani fulani.
拿第一名。
Anakumbuka jinsi ambavyo rafiki yake anaonesha nia ya kutaka kumshawishi ili aweze kujiunga katika timu yao.
班小松，我满
Maumivu anayoyapitia, Xiao Song anataka sana Yinke aweze kuwa sehemu yao.
特看不起帮。
Wutong alijaribu kuingiza ushawishi wake pia, akimwambia kwa nini basi umtese mwenzetu kiasi hicho? Kwa nini nawe usiwe sehemu ya sisi? Yote haya yanatengeneza kitu fulani ndani ya moyo wake, lakini tunamwona pia hapa huyo Wutong mwenyewe ambaye naye kwa namna moja au nyingine amekuwa mgumu mwanzoni, lakini baadaye ni kama ameanza kuona nia ya Xiao Song, akaanza kutafakari afanyeje. Kuna vitu alianza kuviona kwa kijana mwenyewe, juhudi alionayo kwamba kweli huyu mtu anaonekana hiki kitu anakitaka, kwa nini basi tumfanyie hivi?
想重组好棒球队。
Anasema nataka sana tuiunde upya timu yetu ya baseball. Maneno hayo yanamrudia rudia akilini kijana mdogo Wutong.
啊！
Sasa tunaelekea kwa Xiao Song mwenyewe mwenye ndoto sana ya kufanya vizuri katika mashindano au mchezo wa baseball.
哎，
Mguu wake kama hivyo unavyoona umepata shida kidogo, lakini baba yake anampenda, anamtengenezea supu ya vyakula vya baharini.
大不好，不行，吃完这碗面，明天一就能跑。
Anamwambia yani hii nzuri sana hii, nakwambia ukinywa hii kesho tu umepona.
猪呀！
Ah, baba unanitengenezea vitu kama hivi, mimi nimekuwa nguruwe.
我之前这腿
Wewe unaona mguu wangu jinsi ninavyojisikia hapa.
一样，
Hata nguruwe hali hivi baba eh?
什么？
Sasa babake anamchokoza chokoza, basi tu hebu nisikilize utapona mapema mwanangu, umesikia?
跟我说啊，啊，身体吃完就，儿子，
Wala hata usijali. Usijali eh? Baba anampenda sana mwanae, akamwambia hivi, baba nikuulize, kwani baba hivi kwamba ukiniangalia mimi naonekana kama mjinga mjinga?
特别笨。
大谁？
Akamwambia hapana.
爸爸，
Mimi nachojua mwanangu unaye akili sana.
听我说啊，聪明
Nisikilize. Hatuwezi kuwahukumu watu kuwa ni wajinga au la kwa kuwatazama tu au kwa kutazama katika kitu kimoja.
问一件事，就好比你求的这
Kwa mfano wewe mwanangu una passion ya mchezo huu wa baseball.
最
Kwa hiyo mimi nakuchukulia wewe kama mtu bora, unaye akili sana mwanangu, hebu kula kwanza.
来，
Mtoto akafurahi sana kusikia vile.
可宝宝来看你，
Kidogo rafiki akaja ambaye ni Yinke, rafiki yake. Sasa amefurahi mpaka anainuka, amesahau kama mguu wake tayari una shida. Haya, kakaribishwa pale.
那个腿了啊，坐着。
Uwe makini na mguu, umenisikia wewe? Basi akaachwa hapo ndani na rafiki yake.
啥呀？
Aisee, karibu sana, umekuja eh? Vipi maumivu?
找
Asiumwi tena. Ukijiunga na sisi mbona fresh tu. Kajigusa mwenyewe mpaka kajitonesha. Mwanangu, lakini unauma kidogo. Sikiliza Xiao Song. Kusema ukweli, najua huu mchezo jinsi ulivyo muhimu kwako, lakini inabidi tupate kocha.
啊，不是队员，
教练。
Mbona mimi tayari kocha nishapata baba?
梧桐不算的。
Lakini Wutong hawezi kutufundisha. Hapana, sio Wutong. Wakati wanamzungumzia Wutong, kumbuka Wutong naye aliacha chakula akaondoka ile jioni. Sasa tunaona anagonga mlango nyumbani kwa Mr. Tao. We Wutong,
这么晚你来干什么？
unafanya nini saizi hapa?
你重组棒球队，
Nahitaji tuzungumze kuhusiana na kuunda tena timu yetu ya baseball.
给我5分钟。
Nipe tu dakika 5 tuongee. Sasa angalia vituko vya Mr. Tao. Hiyo ndio stuli yenyewe. Akakaribishwa kijana, wakaketi chini. Sasa mazungumzo yameanza. Maana yake wanakubaliana jinsi gani watakavyofanya ili waweze kuiunda upya hiyo timu ya baseball. Akapewa, ni kama amepewa muda wa kuzungumza, yani kikao hakiwezi kuwa zaidi ya dakika 5. Topic ni nataka tuiunde upya timu ya baseball.
但是
Si nilisha kujibu, lakini wewe unataka nikujibu nini?
苦衷的，不是今天我就告诉你，其实这件事情是这，
Mimi mwenyewe na magumu yangu kijana. Sasa ngoja nikwambie tena leo. Kusema ukweli, unaona hiki kitu hiki?
你还剩4分钟。
Una dakika 4 tu. Sasa anatakiwa amshawishi ndani ya hizo dakika. Kama atakubali basi mambo yataenda sawa.
算了，那你说，到底要怎样重组棒球队？
Lakini unawezaje? Hivi unaweza ukaniambia kwa nini unalifanya hili jambo liwe gumu namna hii?
哎，有
Mwambie unajiamini eh? Au wewe kama wewe unataka kusema kwamba mimi nikitaka mambo yangu yani yote wewe unaweza ukayafanya?
后我开出来的条件都会答应。
Mimi nikuja hapa kuongelea tujenge timu yetu ya baseball upya.
我帮你处理。
Haya mambo mengine unayosema wewe mimi siyaelewi.
什么事务？
Kuna baadhi ya vitu vingine vinaongeleka ujue.
别忘了，计划书。
Halafu usisahau kuhusiana na mpango kazi wako wa kufundisha.
还好意思教学计划坑
Nani aliandika? Si ni mimi? Kwa hiyo unazungumzia hilo ili iweje?
我按照计划书是我，
Unanitishia. Kumbuka Misiana anajua kwamba mpango kazi umeuandika wewe, kumbe nimeandika mimi.
他会。
Nikisema nimeandika mimi unafikiri atakufikiriaje?
行。
Kwa hiyo unathubutu kunitisha, sio?
陶老师，可只剩30秒。
Sasa wewe sikia, na wewe una sekunde 30. Kamrushia pale clock. Maana yake anatakiwa ufanye maamuzi.
安
Kumwambia sikiliza, nenda kaongee kama na huyo Misana unataka kuongea naye, ongea naye. Mimi sijali wala simuogopi, na wala huwezi kushinda wala kufanikiwa chochote katika malengo yako wa kunitisha.
我的计划。
Mpango nilionao mimi ni kuhakikisha wanafunzi wanapata daraja A katika mitihani yao. Basi mkutano wao ukawa umeishia hapo. Baadaye akapata time na mwanaye.
苹果，然后啊，王子呢？
Sasa anasoma hadithi ya Malkia Princess ambaye mimi ya mtoto wa Malkia aliyekula tunda la tufaa lenye sumu.
读了100遍。
那我换一个。
Mtoto anataka hadithi ibadilike. Kumwambia siku nyingine basi nitakubadilishia.
从前啊，有一只
Zamani za kale palikuwa na jitu lenye nguvu sana.
力大裁判官，
Lilikuwa linafanya linavyotaka, lakini
只玩躲猫猫，
这
basi mimi sikupata shida kwa sababu nilikuwa najua sana mchezo wa kujificha.
豪侠都想得到它，
Mimi nilikuwa shujaa katika hii dunia.
边走。
Kila mtu aliyecheza na mimi hawakunidhania.
让你敷衍我，这明明
Mimi najua tu baba unanidanganya bwana. Una uhakika?
哎呀，
Aya, sasa na wewe unasema vitu gani? Muda wa kulala umewadia.
你又闹什么气？
Halafu kwa nini unakuwaga unaongea namna hii?
以后就不会
Baba, hujacheza na mimi tangu upate hicho cheo cha kuwa mwalimu wa darasa. Toto kamaindi.
以前那样。
Na mimi sasa nataka wewe unanipa company kama siku zote ulivyokuwa ukinipa. Ja, jamaa akasema Mungu wangu.
我
Mimi mwenyewe sipendi hiyo kazi ambayo unaifanya kwa sasa.
哎呀，
Wewe unanipa tena kazi zako zingine. Mbona unakuwa kasumbufu namna hii?
玩的那个问道手游我都不玩了。
Halafu wakati mwingine hata sipati muda wa kucheza game yangu ile ninayoipenda ya kwenye simu.
呀，
Sasa baba, ina maana tukirudi hapa nyumbani tutakuwa pia hatuchezi.
你教我玩棒球好不好呀？
Basi unifundishe kucheza baseball.
因为你球了呀，全爱打棒球这东西。
Una maana gani? Lakini baba wewe si unapenda baseball? Unaonaje je tukijadili kuhusu baseball?
在偷偷的动我抽屉了是吧？
Ina maana ninapokuwa sipo nyumbani.
多少次不，
Halafu wewe si nimekuambia mara nyingi sana. Usije ukakuta kwamba kuna kitu unafanyaga nikiwa sipo.
你少来了你。
Si kusema basi kwamba sielewi kinachoendelea.
好了，睡觉了，乖。
Aya, binti mrembo, hebu lala.
你把
Bana, mimi nataka kwanza mpaka unipe mdoli wangu. Baba akampa mwanaye mdoli wake.
给你，
Haya basi chukua bea wako huyo.
现在可以睡觉了。
Haya, lala mwanangu sasa.
咋？我
Sasa Mr. Tao, hebu nikuambie siri.
是当一名宇航员，
Mimi ndoto yangu ni kuja kuwa mnajimu. Unataka kuwa mtu wa anga sio?
做一个人。
Sasa si ndio mwalimu wangu ameniambia natakiwa kuwa na ndoto. Vipi na wewe mwalimu wangu, baba yangu?
那理想啊，
Mimi ndoto yangu bado sijalifikiria hilo, lakini nitakwambia siku nyingine.
我还没想好呢。是，
好啊啊，
Haya basi baba, usisahau. Sawa basi nimekusikia.
嗯。
你该睡觉了。
Haya sasa tulale, sawa? Wakati yote haya yanaendelea, basi usisahau ya kwamba una uwezo wa kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp. Namba nimeziweka muda wote. Ile ya pili ya 0658 ni WhatsApp na hii nyingine ya 0754 ni simu yangu ya mkononi. Unaweza ukanipigia.
你要干嘛？
Hivyo wewe unafanya nini? Unakaa mbele ya gari umechanganyikiwa wewe?
话要讲，就是那几句，不是吗？
Nina jambo nataka nikwambie. Unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia mambo yako ya baseball? Akamwambia ndio, mimi nataka kucheza baseball.
想打棒球，不能
Kwa hiyo sasa anamuonesha habari za Dongshina. Utamkumbuka mwanafunzi ambaye aliwahi kupata shida ya kuumwa tumbo wakati ule, hakushiriki mchezo wao wakati wanaenda kucheza na Silver Eagle. Sasa tayari kijana yuko matawi mengine kabisa. Mwambia naamini unamjua huyo ni nani eh?
棒球，
Ni mimi tu ndo ambaye unataka mimi nivunjike ndoto mimi nivunjike moyo nisifanye kile ambacho ni ndoto yangu.
在这我有多
Akamwambia hivi unajua unachoongea?
啊？
Unaongea nini wewe? Unajua unachokiongea?
我隔壁王阿姨都在看，
Kila mtu anatuangalia. Mimi nisikilize kitu kimoja mdogo wangu. Mimi na mambo mengi ya kufanya, sio kazi hiyo moja tu ya kufundisha baseball.
把你的书
Halafu bora upambane kwa ajili ya kusoma ili uweze kufanikiwa.
都是
Iko ni kitu ambacho kidogo kinawezekana.
吼着吼，你骗人！
Hayo mambo ya baseball ya nini? Unadanganya.
陶老师，你敢说你一点？
Mr. Tao, unapaswa kukubali. Yaani inawezekana kabisa wewe huipendi baseball hata kidogo.
Sasa kumbe zamani hizo ni ukweli, kumbe huyu jamaa huu mchezo ulikuwa kama haumpendi. Akasema yeye ndio basi, siupendi hata kidogo.
喜欢了，我的梦想早就被
Katika ndoto zangu mimi hiki kitu nilishakiachaga kabisa.
过日子可以。
Nilishachaga hicho kitu kwenye maisha yangu. Umeridhika sasa? Kwa hiyo ilibidi akubaliane naye kwa kumwambia ukweli ya kwamba swala la baseball halipo kwake hata kidogo. Kumwambia Mr.
知不知道我
Tao, hivi je, unajua kwa nini mimi nilichagua kuja kusoma hii shule?
棒球
Ni kwa sababu nilitaka kujifunza baseball kutoka kwako wewe uliyekuwa mtu bora. Nilitaka kujiungamanisha na wewe.
更坚定了。
Sasa angalia jinsi unavyonivunja moyo.
我很庆幸你这么脆弱。
Nafurahi kwamba mimi si mtu wa kukata tamaa kama wewe.
也许你说的对，凭我一个，我不能重组棒球
Labda pengine uko sahihi kwamba mimi sintoweza kuijenga tena upya timu yetu au kushinda kuwa bingwa katika timu ya baseball, lakini bado hii inasalia kuwa ndoto yangu.
军，我都会。
Nitajaribu hapa na pale na ninatamani kupata tu mtu wa kunisapoti kama nitafanikiwa au la, kwa sababu ukweli ni kwamba kila mtu anapaswa kuwa na ndoto.
我坚信都有梦想，包括你，
Hata wewe pia unapaswa kuwa na ndoto. Sasa angalia maneno aliyoyaongea yalikuwa ni mazito sana. Akasema kwa sababu sasa mimi nataka nikwambie, nategemea kutoka kwako Mr.
就是以前的你，
Tao Chi.
请你让我试一试。
Basi hebu japo jaribu tafadhali na kuomba. Alionyesha msisitizo wake kwa heshima na taadhima, lakini mwamba anamtazama, je, atamkubalia ama itakuwa namna gani? Sasa hapa ndio wakati wa kufanya maamuzi magumu. Akamtazama akamwambia, kijana Xiaosong, usifanye hivyo tafadhali.
白小松，你别讲。
Alielewa Xiaosong kwamba bado mambo hayajakaa sawa, ticha ni kama hajakubali bado proposal yake. Akamwambia basi ikiwa umeamua hivyo, mimi sintokulazimisha tena. Leo ndio mara yangu ya mwisho kukuambia jambo lolote linalohusiana na hii kitu ambacho tunajadili hapa. Anaondoka lakini kwa uchungu mwingi, kwa sababu amejaribu kumwambia mwalimu wake mara kwa mara kile ambacho anakitamani kitokee, lakini inaonekana mwalimu wake hajawahi kutaka kuzingatia yale ambayo kijana anayaongelea hata kidogo, na hii imemfanya awe katika hali fulani ya uzito mwingi kila anapofikiria kwa nini mambo hayawi. Unajua anatamani mambo yawe, lakini mambo hayawi, hayawi, hayawi. Sasa sijui yatakuwa, ngoja tuone kile kitakachotokea. Anakamata gazeti, anatazama kwa mara nyingine tena Dongshina. Sasa ni matawi ya juu kabisa, mambo ni tofauti na alivyokuwa akitarajia. Je, nini ambacho kinatarajiwa baada ya siku chache baadaye? Alitafakari sana juu ya hizi proposal kwa mara nyingine tena, anafikiria fikiria na kurudia kufikiria. Siku ikaenda, muda ukaenda. Ni kama vile anatamani iwe, lakini sijui ni nini kinachomwambia hapana. Pale shuleni alishatoa mawazo na maoni yake juu ya kufutwa kwa timu ya baseball. Sasa itakuwaje? Je, kuna namna ambavyo yeye mwenyewe anaweza akabadili msimamo wake au itakuwa namna gani? Kuna wakati ni kama bado anakumbuka yale mapito aliyoyapitia. Kuna baadhi ya vitu ni kama bado vinakuwa ni vizito katika moyo wake. Kila anapotafakari ni kama anaiona picha ya mbali wakati alipokuwa sasa na yeye yuko sehemu ya mchezo. Sasa angalia, walikuwa wakipeana signal wakati huo Mr. Tao Chishi, yeye ndio kama hivyo unavyoona. Siku moja kumbe alirusha mpira, na aliporusha mpira ni kama alipatia, kuna kitu kilitokea, wakafanikiwa. Mpira uliorushwa ulikuwa safe na mambo yanaonekana kama yalifanikiwa. Basi katika yote unaweza kuona amepata kumbukumbu ya mbali. Siku ile yeye na timu yake walipiga picha na mambo yanaonekana yalikaa vizuri sana. Basi katika yote mambo yakawa mazuri na kila kitu kikawa poa kabisa. Na kwa upande mmoja au mwingine ni kama usiku ule alikuwa akiwaza mambo mengi
儿子，
我打在墙，
sana. Hasa asubuhi hiyo anamwandaa mwanae.
那我把球扔到墙上也没什么球印啊。
因为呢，我每次啊都可以打在同一个位置，那打
Mtoto anamwambia mbona mimi nikirusha mpira ukutani hauachi na alama? Akamwambia sasa kuna kwenye kurusha kuna namna ya kufanya.
迟到。
你说的是真的吗？
Kweli baba? Mwambia ndio.
同一个地方。
Si uliniahidi kwamba utanifundisha baseball? Mwambia ndio.
Haya mtazamaji, wakati tunaendelea kusonga mbele, basi burudani inaendelea. Mimi nataka nikukumbushe, hebu zingatia, hakikisha unamiliki YouTube yako ya biashara, na nataka nikwambie inawezekana, na ukiweza kununua kutoka kwangu mimi mwenyewe mambo yatakuwa mepesi. Ndani ya siku 21 tunaanza kuingiza kipato chako. Hebu zingatia hili sasa, usipoteze muda, ingiza kipato leo kwa kumiliki YouTube channel yako haraka iwezekanavyo. Namba zangu za simu ziko kwenye screen yako.
教你打棒球。
Nimeamua kuanza kufundisha baseball tena. Mwalimu wake anamwambia kwamba lile wazo lako sasa twende tukalifanyie kazi. Siku hii ya leo ilikuwa ni siku ya furaha sana, na kijana anamwambia kweli umeamua utatufundisha? Anasema ndio, lakini kwa sasa iwe siri yako. Akamwambia kwa nini? Anasema kwa sababu sijui sasa kama nitafanikiwa kuwashawishi wakubwa.
还不一定搞得定。
你真的不是一般的不靠谱。
Sio tu kwamba wewe ni mtu wa kuvunjika moyo upesi. Ni kama sasa anaendelea kumwambia acha kukata tamaa. Haya, ngoja tuone baada ya kukubali kufanya anachotaka kufanya nini kitafuata. Pale shuleni ni mapema asubuhi, watu wanaingia zao shuleni, hata muda wa masomo bado, maana yake kila mtu anaelekea kwenye darasa lake. Sasa unaweza kuona mtu pekee anayekuwa wa kwanza darasani alikuwa ni Yin Ke. Kijana leo anakuja kwa mbwembwe nyingi, ana furaha nyingi sana baada ya kuona amefanikiwa na yale aliyokuwa akitaka kuyafanya.
这不告诉你。
Sasa unamuuliza vipi? Ah, sitawaambia. Ukiacha dawati la Yin Ke, dawati la mbele linalofuata ni la Tan Yao Yao.
在失落的海边，掌声。
Leo ana furaha, anaimba kama mlevi. Unajua walevi wakiwa wana furaha basi wanaimba muda wote. Basi ndio kama hivyo. Kijana ameamua kujiachia ni kuimba tu. Haya, angalia. Baada ya yote tuliyoyashuhudia, kila kitu kinakaa sawa kwa upande wa kijana wetu.
怎么有封信呢？情书啊！
Sasa kuna barua ameipata katika kabati lake. Anaanza kujiuliza mwenyewe, mbona nimepata hii barua au skute ya mapenzi? Mbona inanukia? Akapata kaikiwa makopa maua ya kila aina. Sasa kuna surprise, barua hii utakapoipokea. Hayo ndio maelekezo yaliyoandikwa kwenye barua. Haya, sasa peleka story hii kwa marafiki zako watano.
我会帮你实现愿望。
Iwapo utafanikiwa kufanya hilo, basi ndoto zako pia zitafanikiwa.
听说你们班体育课上的是化学啊？
Nasikia yule mwalimu wenu wa darasa amekuwa mwalimu wa chemistry. Hebu niache kwanza baba, alikuwa na vibe kama lote, hataki mambo mengi.
我会找到。
Sasa kwa nini nichaguliwe mimi lakini? Sasa angalia, anaingia nayo darasani, kuna maelekezo amepewa, hana imani moja kwa moja kama anachofikiria atakiweza, kwa sababu anatakiwa barua hiyo ni kama zile message tunazoandikianaga kwamba sambaza ujumbe huu kwa watu kadhaa, na mambo yako sijui yatakuwa hivi na vile. Basi na yeye sasa anatakiwa asambaze kwa marafiki zake watano, akiambiwa kwamba ndoto zake zitatokea. Dawati la Yinke hayupo. Anawaza mpe Yinke, anasema hapana, Yinke anaye akili sana. Nafikiri hatawaza kitu kingine. Anasema Wutong naye pia yuko vizuri. Labda sasa akawaza labda Wutong. Akajisogeza, lakini Wutong akamuona. Wewe Xiaosong, unaweka nini hapa? Unafanya nini?
没干嘛。
Hamna kitu bwana.
我拿零食。
Angalia, kuna kitu nimekuletea. Bigi Bigi anapenda kula sasa mapema tukaiwai chocolate ile anataka iwe ya kwake.
我吃的就是你啊。
Mwambie afu wewe mbona muda wote unazengea hapa?
你别吃啊。
Jamani, wewe unaona kabisa vitu vya kula afu nikae mbali. Ngoja nikugaie hii basi. Yaani vitu sio vyake, lakini basi ndio hivyo, wa kwanza kukimbilia kugawa.
吃的啊。
Na maanisha chocolate zile. Sasa angalia. Bigi ndo alianza kuona ile barua. Kaifungua haraka haraka. Ehe, sasa peleka kwa marafiki zako ndani ya siku tatu. Basi kulikuwa na yale maelekezo naye akayarejea. Hii kidogo ikawa kama imenyooka hivi. Xiaosong, wewe unaamini ulichokiona hapa?
诅咒信这种东
Kwamba hizi barua eti usipoisambaza sijui utalaanika? Wewe umeamini? Wakawa wamebaki hawajui nini watafanya. Sasa sikiliza.
还是要塞诅咒信给我。
Kwa hiyo ulikuwa unataka unipatie mimi ili iweje na mimi nisambaze kwa watu wengine, sio? Hapana, mimi najua kwamba una akili. Chukua bana mifuko hiyo. Nimeleta chocolate za kutosha. Snacks zote hizi nilikuwa nimewaletea nyie.
后果自负这种东
Mbona inakuwa kama vile kuna trick unatuchezea?
西的话，
Wewe kweli utatuletea sisi kabisa ma chocolate kwa ajili ya nini? Marafiki zake ikawa kama wameshtukia.
Sasa tuende katika jengo kubwa la utawala. Mlango unagongwa na hapa Mr. Director anamkaribisha Mr. Tao ofisini ili wapate kuongea.
陶老师，到这自从这个安主任来咱们学校以后啊，我这个日子过得那是越来越轻松。
Sasa hivi sipati tabu tangu Miss Anna ameingia katika hii shule, kila kitu kimekaa kwenye mstari.
来找
校长，您
Ah, sawa kabisa. Nimekuja kuongea na wewe kidogo mkurugenzi.
我聊聊，倒吧。
Kuna mambo nahitaji kukuambia. Hebu acha kucheza cheza triki zako wewe.
什么事儿啊？
Haya, nini hicho ambacho unataka kuniambia? Niambie ukweli.
那，
Ukweli nilikuwa nataka kukuambia.
嗯。
哎，校长，
Mr. President, nilikuwa nataka kuijenga tena timu yetu ya baseball.
我想重建棒球队。哎，校长是这样啊，咱们现在学校，然后各种探测仪啊，
Mkubwa nimelifikiria ili kwa undani sana. Kusema ukweli, nimelifikiria na nimeona kuna tija kulianzisha tena.
也是翻了好几倍。
Haya mtazamaji, hapa ndipo ambapo tumekomelea katika episode hiyo, na bila shaka tutakutana katika episode ya 16. Wala usikae mbali, burudani lazima iendelee. Mimi nitaendelea kuwa sambamba nawe hapa hadi tufike tamati.